Mtazamaji wa Maximum TV, lakini pia mtazamaji wa Sad Moment TV, nao nimerudi tena kwa dada yetu, mama yetu, mwana harusi ambaye yeye ameshasikiliza na kuona kile ambacho familia nzima kwa ujumla inazungumza juu ya tuhuma zile ambazo amewapa familia yake, ikiwemo mume wake kuweza kumuoa mke mdogo na kumleta nyumbani ambapo ni nyumba yake yeye pamoja na mume wake. Sasa nadhani watu wengi wameitazama vizuri na wamecomment katika namna zao tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa na yeye pia ametazama tukio zima jinsi ambavyo lilikuwa linakwenda, ninakwenda kumpigia simu. Nikishampigia simu, yeye kwa upande wake atatuambia sasa majibu yake baada ya kuona comment za waja waliotazama ile habari ambazo ni zote zile tano. Basi tuone kwa upande wake atasemaje. Nampigia simu sasa hivi hapa, sikiliza tuweze kujua yeye kwa upande wake amezungumza kipi. Habari za saizi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, kwema?
Wema, alhamdulillah. Vipi huko?
Uko salama? Uko busy sana, napiga simu hazipokelewi.
Nilikuwa busy sana leo, nilikuwa na wageni wengi.
Sawa sawa, zatoka majuzi.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Nyinyi huko?
Uko salama bwana. Nimekupigia simu kwa kutaka kujua kile ambacho umekiona. Nadhani uliniagiza nikawatembelee familia yako na niweze kuzungumza nao juu ya zile tuhuma ambazo ulizileta, ikiwemo kubwa zaidi kuhusiana na mume wako kuweza kuishi na mke wake nyumbani kwako ambapo mlitafuta pamoja, na wakati wewe kwa madai yako unasema kwamba ulimwambia aoe lakini asilete mwanamke nyumbani, ila hiyo ikawa ngumu kwake, akaamua kuleta nyumbani kwa sababu ulipotea miaka 7, na yeye kwa upande wake anadai kwamba yaweza kuwa ukawa na mahusiano huko na ndio maana umeshindwa kurudi nyumbani, na ndio maana sasa hivi umebadilika pia kwa sababu ya pesa ulizokuwa nazo. Ingawa hilo swali pia nilikuwa nasubiria baada ya kumsikiza akiongea tuone inakuwaje. Na hata kwenye interview yake nadhani pia ulimsikiliza akisema kwamba yaweza kuwa sasa hivi una mahusiano mapya na ndio maana umebadilika, mambo yamekuwa tofauti. Labda nirudi kwako kwa upande wako, baada ya kutazama interview zote hapo, nataka nijue majibu yako ni nini hasa.
Naam, nimekusikiliza.
Ndio.
Kwanza dhahiri mimi nitasema namshukuru, nitashukuru serikali yetu ya Tanzania yenye amani na upendo. Nashukuru sana Waziri Mkuu wa Afya Gwajima. Namshukuru Maftaha, mkurugenzi wa ustawi wa jamii. Namshukuru sana afisa wa ustawi wa jamii, walinisaidia sana mwaka jana, wakaweza kumtuliza huyo baba watoto kwa yale mafikira ambayo anayo. Yaani mimi niseme tu, yani kwa yote na yote nimesikiliza yote nimeyafahamu, lakini langu yule mwanamke sitaki, sitaki, sitaki aije pale, ndo langu.
Okay. Watu wamelalamika wengi, nadhani umeona comment nyingi zinakushambulia wewe tu.
Ushanifahamu? Sawa, nimeziona mie, lakini wao hawajui sababu. Kwa vile mimi sikutoa sababu ile ya ukweli, lakini sasa hivi nataka nitoe sababu ya ukweli ambayo hata kama wananisikia na serikali kama hatanisikia itaweza kunisaidia kama mwaka jana walivyonisaidia.
Kwa kumbe mwanzoni tulivyo tu.
Nafikiri mwaka jana nimeshakutumia message umeiona, eh?
Nimeona kuna message hapa.
Umeshaiona message ya mkurugenzi?
Ninaweza nikaisoma.
Basi mwaka jana nafikiri tulifikishana. Utaweza kuisoma, afadhali waelewe kabisa. Hebu naomba msome hizo message zote ulizonitumia, nafikiri utazisoma watu wazifahamu.
Kuna kabla ya kusonga mbele, kuna message ya kwanza hii ilikuwa umeiforward, yani ni umeiforward, sijui imeandikwa forwarded, alafu imeandikwa hivi: asalamu alaykum mwana harusi Bakari, ambaye ndo wewe sasa. Pole sana na samahani kwa kuchelewa kukusikiliza clip zako.
Ewa,
Nimesikiliza zote kwa utulivu na nimeelewa msingi wa malalamiko yako. Kiukweli naona kuna kesi mbili hapa za kufanyia kazi. Ya kwanza, matunzo ya watoto. Inaonekana baba hakuwa akitoa matunzo, kwa hiyo kesi ya kwanza matunzo ya watoto. Ya pili, unyanyasaji wa kuleta mwanamke ndani ya nyumba ya familia.
ndio.
Hizi kesi mbili ndo ambazo zinamtuhumu mzee, si ndio? Kwa hiyo ya kwanza kutokutoa matumizi kwa familia, lakini ya pili kuleta mwanamke, si ndio, mwingine ndani ya nyumba ya familia. Lakini pia message ya pili hii hapa imeandika kwamba nimemwelewa kaimu afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Yasini alifanya kazi.
Ndio.
Jumatatu Mungu akipenda, afisa ustawi wa Ilala na wakati ya Kigamboni watafika nyumbani kwako ili kufanya mahojiano na mume wako na mume na watoto.
Message ya nne inasema kwamba kama huyu mwanamke yupo hapo tujue na hatua za kumuondoa zifanyike na matunzo yatolewe na huyu mwanaume kwa familia. Si ndio? Huyu jamaa anaitwa Yasini na namba ya simu katuma. Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Ndio.
Sehemu ya pili inasema sheria ya ardhi, nyumba na makazi hairuhusu kuuza nyumba ya familia bila sign au signature ya mke au mume na muhtasari wa kikao cha familia.
Ndio.
Alafu akasema kwamba anapoteza muda. Inaonekana kwamba mume wako alikuwa anataka kuuza nyumba kwa jinsi ambavyo umeandika hapa, mmechati hapa. Alafu wewe ukaenda kwenye masuala ya ardhi huko akakwambia kwamba mume wako anapoteza muda, mwambie hivyo. Si ndio? Wewe ukamjibu ukasema kwamba asante sana ndugu yangu kwa kunifahamisha.
Ndio.
Kwa kweli kaka, nimepata hasara ya mume, mtu gani habebeki huyu. Inaonekana kwamba mume wako umemsaidia sana lakini habebeki. Message nyingineyo inasema kwamba Allah awape kurejesha amani na upendo, ambapo ndo huyu sasa jamaa alikuwa anakuambia baada ya kusema kwamba mume wako habebeki, yeye akakwambia kwamba Allah awape kurejesha amani na upendo, aipe familia yenu kuwa na amani na upendo, awaondolee sintofahamu zilizopo. Ukashukuru pale. Basi baada ya hapo kachat nayo akamwambia asalamu alaykum, vipi hali zenu ndugu afisa, lalamiko langu la kuhusu mume wangu kumuingiza mwanamke ndani ya chumba changu.
Ndio.
Afisa yule alienda pale nyumbani kwangu kumhoji mume wangu, angenipigia simu ili kwa hiyo maingino ya kuonekana. Hii ya tatu imeandika asalamu alaykum mama. Alafu hii inaonekana ulikuwa una chat na watoto wako, alafu ndo ukawa umemtajia vitu ambavyo umenunua.
Ndio. Aiwa.
Ukawa umeandika mchele kilogramu 20, ambapo ndo matunzo hayo unayoyatoa nyumbani. Mchele kilogramu 20, maharage kilogramu 5, alafu 50,000 ya gesi, 20,000 hospitali, 25,000 umeme, 5,000 vitabu, 12,000 iliyobaki, na iliyobaki 100,000 na 10, si ndio?
Ehe.
Alitoa 358,000, nikatoa 100,000 pembeni, lakini 254,000 ndo ilikuwa ya nyumbani.
Ndio.
112,000 ndo imetumika kununua vitu na 46,000 kwa matumizi madogo madogo ya nyumbani imetumika. Kwa hiyo iliyobaki ni 110,000. Hii pia naona ilikuwa ni maelezo tu, na wewe ulikuwa na chat naye mtu wa Ramadhani, ulikuwa umechat naye kawaida.
Ndio.
Sasa vitu vingi umenitumia, lakini sasa sisi tunarudi pale pale.
Aiwa.
Kuna ulisema kwamba mwanzoni uliongea uongo, lakini sasa hivi nataka useme ukweli. Ni ukweli gani huu ambao nataka utusimulie?
Ehe. Mimi nataka kusema ukweli. Ukweli wangu naotaka kusema huyo mwanamke atoke hapo ndani. Sababu ndo kama hizo ulivyozisoma hapo, na nafikiri watu wazisikia. Ndio maana mimi nikashukuru yetu Independent Amani na viongozi wote, nashukuru sana.
Okay.
Waziri Mkuu wa Afya Gwajima amenipa hatua zote mpaka mwaka jana nikapata kusaidiwa, maanake ukweli ambao
Sasa si tunarudi, nataka nikuulize haya maswali. Mume wako alitaka kuuza nyumba?
ndo nataka nikuambie ukweli ulivyo mpaka sasa hivi. Ndio maana nikakwambia hivi, mimi yule mwanamke sitaki aishi pale.
Kwa sababu gani hautaki kuishi pale?
Ukweli ulivyo, tangu nipiganie kwa sababu ya yule mwanamke asiishi pale. Kwanza huyo mwanamume hawezi kutoa huduma ya familia yake, yaani kuihudumia familia yake. Mfano kama mimi mke wake na watoto wake, nikwambie tu, niwaambie watu wanifahamu, manake comment yani comment nyingi sana sana nimeziona sawa na nikubali, lakini sasa hivi mpaka niwaambie ukweli na uwazi, na hata kama ni serikali inaweza kunisaidia inisaidie. Yule mwanamke siwezi kumruhusu akae pale kwa sababu mwanamume hawezi kuhudumia.
Sawa, sasa.
Mwanamume huyu mvurugaji, hana msimamo, yani kusimamia familia yake na maisha yake.
Sawa, najibu sasa hilo.
Unanifahamu?
Nilifanya naye kipindi juu ya hizo tuhuma za kusema kwamba hawezi kuhudumia familia.
Aiwa.
Akasema mara ya mwisho wewe ulitoa pesa yako ilikuwa ni miaka 4 nyuma iliyopita. Hapa katikati wago wanatoaga pesa kwa ajili ya kuwapa watoto wao na mahitaji yao, ila yeye hajawahi kutumia hela yako kwa kipindi cha miaka 4 mpaka sasa hivi hapa. Lakini pia ukiachana na hivyo, mke wake huyo anaishi naye vipi kama anasema kwamba wewe ndio yeye hawezi kumhudumia? Halafu pia anasema kwamba hahudumiwi na wewe, ila mwanzoni ulikuwa unatuma pesa kwa ajili ya kuilea familia.
Ila baada ya hapo alivyokata mawasiliano, yeye akitoka shambani anaenda kulima. Nadhani pia ulimuona mke wake mdogo alizungumza hilo swala. Alisema kwamba wakiishiwa hela wanarudi shambani, wanafanya vilimo, wanarudi mjini hapa. Na toka amekuja juzi tu, amefika ndo tukaenda tukamhoji. Kwa hiyo hana muda mrefu mjini, na akiondoka anakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo amesema. Labda sijui una kipi juu ya hiyo masuala ya kuhudumia familia.
Sasa nataka nijibu vizuri na naomba watu wanifahamu vizuri. Sisi tangia maisha yote yani tuoane, yani tulikuwa tunaishi kijijini kwa kupigania kilimo.
Ndio.
Tumejenga hapo mjini, tumehamia 2012, na tulipohamia hapo makubaliano ilikuwa ni kwamba turejee, yani mojawapo mfano yeye baba watoto akaenda kijijini lima. Mimi kipindi hicho nilikuwa na watoto. Unanifahamu?
Ndio.
Alienda miaka 2 kijijini, akafanya mazao yake hajapata mazao. Hapo hapo yeye alichokifanya bila kuniambia mimi, tulikuwa na ardhi mkoani kule ekari 50, aliuza bila kunitaarifu. Amekuja kunipa habari zimebaki eka 10, akaniambia shamba nauza, nikamwambia haiwezekani. Akaniambia hata ukataa, mimi ni mwanamume, wewe ni mwanamke tu.
Nataka nifahamu kwa sababu hayo ni masuala
Kwa hiyo alizimalizia zile aiwa.
hayo ni masuala ya
Nisikie kwamba
Nisikilize, hayo ni masuala ya kifamilia ambayo yapo.
Ndio.
Hakuna familia inaendaga moja kwa moja. Tunataka tuanzie pale ambapo migogoro yenu imekuwa mikubwa. Sababu kubwa inaonekana, watu wengi wanadai kwamba wanakuona tu una wivu baada ya kuona kwamba mume wako kaleta mwanamke mdogo mdogo akiwa yuko naye pale nyumbani, na ndio maana hautaki akae pale, na sababu za msingi hauna, kwa sababu hata ukirudi kwenye upande wa dini, watu wengi ambao wanajua dini wamenicheki, wameniambia kwamba kwa miaka 7 kukaa bila kurudi kwa mume wake ni kama akajivunjisha ndoa yake mwenyewe. Kwa hiyo kisheria hata father yule alikuwa na haki ya kuoa na kuwa na mtu mwinginewe, kwa sababu kwa umri wake aliokuwa nao anahitaji mtu wa kumsaidia. Mtu kama yule pale hawezi kukaa na fuafua nguo, watoto wapo, lakini kuna namna fulani hivi ambayo anahitaji kwa ajili ya kuwa na mke wake mwingine, na ndio maana kaoa. Lakini pia watu wakarudi hapo wakasema kisheria mzee ana haki ya kuoa hata wanawake wanne na akawaleta hapo hapo nyumbani, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ambayo imepitishwa na Tanzania, inatumika na Waislamu tupo wengi kiufupi, na sheria zake zilizopo ndani hazimkatazi mtu kuoa wake mwisho wa 4, si ndio? Kwa hiyo inaangalia tu ni namna ya kipato kwamba kama ana kipato anaweza akaendelea kuishi na familia yake, na kama ataona na uwezo wa kuoa anaoa, ili mradi tu asiwaghadhibishe wake zake.
Ndiyo, nakusikiliza.
Kwa nini wewe unamkataza kuishi na mke wake ndani pale pale, hali ya kuwa ile ni nyumba yake na hata dini inamruhusu kuoa na kaeka mke wake pale pale?
Mimi nitaweza nikakujibu kama anavyojibia mwanamume huyo. Kukaa hapo ni kama yani anafundisha familia yake yeye na mimi. Sikujibu. Kamuoa mwanamke wake mwaka jana. Huyo mwanamke ambaye alikuwa anasema yeye anakuja wanalima na wanakuja wanatumia mazao na kurudi. Nataka nikujibu. Mwaka jana ndo kamuoa mwezi wa 6. Amefika hapo tarehe 17 mwezi wa 6 ndo amefika hapo. Nilipofika tu na mimi nilichofanya nilitoa taarifa zangu ustawi wa jamii, ndo kama hivyo nilisaidiwa. Mwanaume akaanza sasa, baada ya kuona ametumiwa hiyo message, haiwezekani kuuza nyumba nini. Maana hapo ilivyofika mimi nishamwambia mwanamke hapa hawezi akaishi hapo kwa sababu wanajua, na nilipa masharti wangu, huwa kama unaoa uoe, lakini simuingiza mwanamke wako ndani hapo.
Mwanamke
Mimi namjua mwanaume na madhaifu, kashanizea vingi, kama mashamba, kauza nyumba kijijini. Kwa hiyo na pale tena, hata ukisema uleta mwanamke unaleta mgogoro, utasambaratisha, yani watoto watasambaratika, hawatakuwa na msimamo. Ndio wanamjua mwanamume yule. Kwa hiyo ukileta mwanamke hapa itakuwa ni matatizo. Yeye akasababisha mimi nikae huko Omani. Napenda watoto wangu, napenda ndugu zangu, napenda wazazi wangu. Amesababisha yeye mimi nikae Omani. Mimi tulikubaliana mikataba miwili, iishe nirejee nyumbani, nije nipambane, lakini mimi natarajia kurejea nyumbani. Akaniambia nyumba ya mkoani kashauza, wakati mimi natarajia nije angalau nirejee kule mkoani nikapambane kama mwanzo, lakini kashaniambia nyumba ameuza. Hiyo nyumba kaipeleka wapi? Na nini? Wakati hapo tangia nije Omani nimepana nyumba ilikuwa haina choo, nimechimba Nikapiga nje, nikaweka umeme, nikaweka na vitu vyote.
Mume wako akasema kwamba majibu ambayo aliyatoa majibu.
Yeye alikuwa anafanya nini? Alafu leo anataka kuingiza mwanamke mwingine hapo, hataki kuleta ugomvi. Na mwanamke huyo mwaka jana ndo kaolewa, hajakaa hata miaka 2, kakaa miezi 3, kaanza kuleta vurugu yake kwamba mimi ni
Sasa tunarudi kule kule kwamba sheria za dini tunazifahamu kuhusiana na masuala ya kuoa.
miezi 3. Mimi sheria ya dini nazijua, sheria ya dini najua ni mwanamume aoe akiwa ana uwezo. Yeye ana uwezo wa kuhudumia familia yake.
Yeye kwa upande wake anasema ana uwezo kwa sababu hamsaidii kitu zaidi ya miaka 4. Mimi nakujibu kwa mujibu wa mazungumzo yake, na ndio maana hata siku ulivyoniagiza wewe nilienda kuwahoji wao kwa mujibu wa mazungumzo yao. Yaani kile ambacho ulikuwa umeniambia nimekibeba, nikaenda kuwahoji vile vile ambavyo wao nilitakiwa niwaulize kuhusiana na tuhuma zako. Na sasa hivi hapa narudisha sasa majibu kwako kulingana na vile ambavyo ulinituma nikawahoji. Mzee kasema kwamba muda wote anamhudumia mke wake mwenyewe na biashara alikuwa anafanya. Lakini kitu kingine, hata watoto wako pia wamesema kwamba baba anafanyaga kazi zake, ni mtu ambaye anajitafutia riziki. Sijui umenisikia dadangu. Baba anafanyaga kazi zake.
Dhahiri hao watoto hao mimi nimesikia watoto Rama nimemsikia sana, lakini mimi siwezi nikawalaumu kwa kuwa watoto ni watoto, na mimi najua huyo baba ni mkali, baba ni mkali huyo, haeleweki. Na ndio maana tu mimi hawa watoto hivi, huyo Rama yeye anasema hivyo wanahudumiwa, mimi nimehesabu kwa mwaka nitaweza nikahesabu anahudumiwa mara ngapi. Na yeye huyo mwanaume anadai kwamba eti miaka 4, miaka 4 ni ngapi?
Mama
Wakati na mie tume mahusiano ya kuongea yeye na mimi ni baada ya kuoa mwanamke wake.
Rama,
Hivi yeye kanidharau, ameoa mwanamke wake, yeye kumpeleka ndani chumbani kwangu mimi, atafikiri mimi naona mazuri, na wakati yeye ndo kasababisha mimi nikakaa miaka yote huko.
kuna baadhi ya watu wamelalamika, kitendo cha baba, wanaona kama hapo ndo kakosea, kwamba nyumba ina vyumba 6, haikuwa na lazima ya kumlaza mwanamke wake chumbani kwako. Umeona? Haikuwa na sababu,
Hapo mimi ndo kitu ambacho
ya kumlaza mke wake chumbani kwako.
ndo maana nasema hivi,
Sasa ulimsikiliza yule mke mdogo, nadhani umemwona, ni binti mmoja mpole sana, alafu anamsikiliza sana mume wake, lakini pia anafahamu kabisa kwamba hapo yupo kwenye nyumba ambayo sio ya kwake, ila yeye kaolewa tukawekwa hapo. Ni kweli si kweli? Umemsikiliza na umemwelewa?
mimi yule mwanamke nimemsikia, lakini mimi sikubali abadan, sikubali abadan mwanamke akae pale. Kwanza huyu mimi narudi kwanza kwa mwanaume. Mimi yule mwanamke sihangaiki naye kidogo. Mwanamume huyo ndo mkorofi huyo. Mimi nilimpa masharti kwanza aowe, sikumruhusu aingize ndani pale.
Mwanamke ndo mkorofi au mwanaume?
Mwenyewe hajiwezi. Hivi yeye mfano kama hawa watoto wao wametetea babao kwamba eti baba anatoa huduma kwa mwaka kilo 20 za mahindi najua, lakini mwaka mzima mpaka Ramadhani hii iliyopita 100 hajatoa mwaka mzima.
Ndo uwezo wake.
Hivi yeye anataka kusema hii moja zaidi. Yeye huyo mwanaume anasema yeye anawahudumia watoto sawa. Mwaka jana kaenda kanani, tumefika mpaka ofisi ya ustawi wa jamii.
Sasa ngoja nikuulize swali.
Si alimwambia afisa kwamba yeye kashindwa
Unajua kuwahudumia watoto, sikia, unajua kuwahudumia watoto.
na maisha.
Umesikia tu tunasikilizana. Unajua kuwahudumia watoto ni tofauti na kuishi na watoto. Ukishasema kuwahudumia watoto ni kama vile aishi nao ila anawahudumia tu. Ila ukisema kwa sababu mimi nachokiona hapa ni kwamba anaishi na watoto. Kwa hiyo maana yake akiwa anaishi na watoto huwezi kujua gharama halisi ambazo anahudumia watoto. Ukihesabu chakula tu itakuwa haina maana, kwa sababu kuna wakati mtoto atamwambia nataka kiatu, atatoa 3000 5000, hiyo hujaipigia hesabu.
Mimi
Kuna wakati atasema shati limechanika, ama shati halina sijui nini, ama sijui pasi sijapiga, ama sijui nataka hela ya soksi, ama kitu chochote kinachohusiana na kitu, ama labda tunataka tule ugali na dagaa, hizi mboga zilizopikwa hatuzipendi. Hizo ni pesa ambazo mzee anakuwa anazitoa, lakini sio katika namna ya kimahesabu. Tukitoka kwenye masuala ya kuhudumia, sidhani kama kuna tatizo sana, ingawa labda namna ambayo wewe ulikuwa unahitaji ya kuhudumia ni iwe kubwa kulingana hata na uwezo wake jinsi ulivyo. Mimi nataka nirudi kwako. Tatizo kubwa ambalo mimi naliona hapa ni kuhusiana na tatizo kubwa ambalo naliona hapa ni kuhusiana tu na yule mwanamke.
nakusikia.
Sidhani kama kuna tatizo lingineo. Kwa upande wako naona kuna comment nyingi watu wanadai, wanalalamika hapa, si ndio? Wanasema kwamba huyu mke mkubwa kamruhusu mume aoe, alafu kaenda kuleta dogodogo kuliko hata huyo mke wake.
Naweza
Umeona, watu wengi wanasema kwamba hata mwenyewe pia ningeanzisha mtiti kwa sababu ya kuona kwamba mimi nilitegemea mzee nikimwambia aoe ataoa mtu mkubwa, lakini kaenda kuletea katoto kadogo ambacho hata watoto wako uliowazaa bado wakubwa, Afu yeye ni mdogo, na ndio maana sasa umeshaanza kuleta hizi ghadhabu. Kitu cha kwanza hicho watu wanadai kwamba umeona kwa sababu mume wako kaoa kabinti kadogo kuliko hata wewe, na ndio maana yametokea haya yote, ni masuala ya wivu wa kimapenzi. Lakini cha pili, kero ingineyo ni kumuona anakaa kwenye nyumba ambayo ulitafuta na mume wako. Lakini kitu cha tatu ni kuona analala naye chumbani kwako kule kule ambapo ulikuwa unaishi napo, na ndio maana yanatokea yote, kwa sababu watu wakiangalia wanasema kwamba wanamuona mzee ni mpole mstaarabu, ingawa wanasemaga wapole mara nyingi ndio wanakuwaga hatari zaidi, lakini watu wanadai kwamba mzee mpole mstaarabu, si ndio?
Kumbe unajua hilo eh?
Alafu pia kuna
Aha.
na kusomea baadhi ya comment. Kuna huyu hapa anaitwa Yusuf Kasimu anasema dada yuko vizuri kuliko bi mkubwa kimaongezi. Unaweza kumjibu nini huyu aliyesema hivyo?
Dada huyo hayuko vizuri huyo. Mimi aha.
Hayupo vizuri kivipi? Kwani uwezo wa kuwa vizuri unampima wewe au watu wanaomsikiliza?
Dhahiri sikwambie huyo, mimi si na huyu mtoto wa watu huyo, na sitaki kuongea vibaya kwa huyo mtoto wa watu. Mimi naongelea huyo baba huyo, nataka nimwambie huyo baba aliyomleta huyo mtoto wa watu hapa.
Huyu hapa mtu mwingine.
Yeye mwaka jana kamleta tarehe 17, na nisikilize zaidi, tarehe 17 amemleta mtoto pale ya mwezi wa 6. Wakati anamleta mtoto pale, huyo mwanetu wa pili alihitajika kwenda jeshini. Nilimwambia msaidie mtoto, hakuweza kumsaidia hata kidogo. Hiyo wanavyonisikiliza hata ndugu zake wote wanajua mimi ninavyopambana. Alafu leo hii niletee mtoto hapo anza nigombanisha. Yeye kamleta mtoto kakaa mwezi mmoja hapo, huyo mwanamume, mimi niko na mwanamume, mwezi mmoja hapo akashindwa na tumizi na kutoa matumizi kwa watoto pamoja na mke wake.
Yaani hapa naona leo hii umefocus zaidi kwenye matumizi.
Alimta mke wake pale, mimi namhurumia.
Nikwambie kitu nani dadangu, nikwambie kitu.
Nisikilize, mwacha mke wake.
Nikwambie kitu.
Aha.
Haya maisha ndugu yangu, haya maisha haya, kuna familia nyingi zinaishi kwa kuungaunga na hata wazazi hawajawahi kuona kama ni tatizo.
Ndio.
Watu wanachopambana hapa ni kuangalia watoto wao wamefikia ukubwa gani na wamewasomesha wamefikia namna gani ili waje wawasaidie baadaye. Kwa namna ambayo tunazungumza hapa, naona
Sasa nataka nikwambie
umefocus zaidi kwa baba kwenye masuala ya matumizi. Mamangu, kupata ni majaliwa. Yaani kupata ni majaliwa, kwa sababu kuna mtu mwingine ameumbwa tu akipambana anahangaika kuna kule, lakini riziki hajaipata ile ambayo unaitaka wewe. Watu wanadai kwamba wewe baada ya kufika huko umekuwa sana dharau, kuona kwamba kwa sababu unashika milioni milioni hizo, sasa hata huyu mzee unaona kama vile maskini wa kutupwa, nimemsaidia sana maisha.
sasa, Zahiri, sikia nikwambie, mimi sina Zahiri, sikia nikwambie, mimi sina dharau. Hivi ninavyoongea wazazi wake wapo wanasikia, na kuna wazazi wake huyo ambaye anajua mwanzo mwisho. Mimi siwezi nikatoa dharau hata siku moja. Najua dini, najua sheria, sawa. Huyo hapa amleta ni mtoto, na ndio maana yani, na ndio maana sitaki mimi kuongelea hivyo. Pia pale hapo amemwacha hapo kwa mwezi mmoja tu, lakini ameanza kufitinisha. Juzi si yule mwanangu wa kike si alishindwa kuongea? Kwa nini alishindwa kuongea?
Alishindwa kuongea. Kwa nini alishindwa kuongea?
Ndio nataka nikwambie, alishindwa kuongea baada ya kuachwa hapo. Huyo mwanamke huyo aliyekuwa anashinda naye zaidi ni nani? Si yeye? Huyo mwanamke mdogo huyo anamwambia kwanza, mamako ni mchawi, ananiloga mimi, natuma watu wanaleta dawa. Ndio maana namwambia huyo mwanamume, sitaki mwanamke wako hapo, ataleta uchonganishi. Mimi kukaa Omani, mimi siwezi kusema Omani ni hawezi kuwa. Sasa hivi nimebakiza labda nimetarajia miezi ngapi narejea nyumbani na ninavyoongea mimi siwezi nikaringia dunia.
Kwa hiyo kumbe sababu mwanamke yule anamwambia mtoto wako wa kike.
Nisikilize Zahiri, mimi siwezi nikaringia dunia. Dunia hii ni mapito.
Sawa, tuachane na hayo, tuzungumze tuachane na hayo.
Wangapi wamepita wakaviacha. Mimi ninachochunga ni familia yangu, mimi ikae kwa salama.
Sawa, sasa tuzungumze kiutaratibu. Nilikuwa nataka nikuulize. Yule mke mdogo anasema wewe ni mchawi.
Ndio. Mimi mchawi, kama hiyo mimi mchawi.
Ana alimwambia nani? Tu, swali na jibu, tusio naongea sana, swali na jibu. Alimwambia nani?
Alimwambia mama mkwe wangu ambaye yupo hapo Gongo la Mboto, aliwaambia watoto hapo.
Haya, kuna nataka sasa nione nakusomea baadhi ya comment afu unanijibu, si ndio?
Kuna watu wengi wamevutiwa sana na huyo mke mdogo, wakisema kwamba ni binti ambaye ni mpole, lakini pia sio muongo, kwa sababu kwa mfano nilimuuliza swali kwamba ushawahi kuwafokea watoto hata kwa namna yoyote, akasema kama mama nikiona wamefanya ujinga ambao mimi najua kabisa kwamba hata mama wao angewafokea, basi mwenyewe nawafokea, ili mradi waachane na hilo swala.
Ndio.
Umeona?
Sasa mimi kwa hii, yaani unataka nikujibu kwa hilo?
Kwa hiyo watu wengi wameona kabisa kwamba wanadai kwamba changamoto ipo kwako. Ngoja nikwambie, unaonaje wewe mume wako si unampenda?
Sasa dhahiri mimi nachotaka huyo mwanamke atoke hapo. Mimi sitaki mengi. Yaani huyo mwanamke anataka tuendelee maisha ya nini? Amtoe huyo mwanamke hapo.
Kwa hiyo mume wako
Ameishi hapo ni ndani ya miezi miwili huyo mwanamke hapo, ameishi ndani ya miezi miwili, lakini maneno ni mengi. Je, nikiji itakuwaje?
sawa sawa, maneno yapo, tumeumbwa nayo
Kwa nini kwanza yeye ugomvi? Huyo mwanaume kwa nini alazimisha ugomvi yeye?
maneno yapo. Watu wanasema watu ambao mnakuwa mnaishi Gulf huko, pesa inawapa kiburi sana. Watu wengi wanadai kwamba umemdharau mume wako kwa sababu ya pesa za huko Gulf. Ni kweli?
Mimi sijamdharau mume wangu, nampenda sana, nampenda sana, nampenda sana. Yaani hivi na matarajio, na nilivyokuwa huku nimechoka sana, nimechoka sana. Lakini nilivyokuwa huku watu wajua, wakae kujua hao wanangu wanajua yaani wanajua fika mama yetu anafanya nini, wana uhakika. Na hata kama ukitaka watu labda kufanya uchunguzi zaidi dhahiri mpaka ujue, mimi nitaweza nikupe hata namba ya akaunti wanayotumia, itaenda kuangaliwa kila mwezi kama haitumi pesa kila mwezi. Kama mnataka ni watu wanamsikia yule ambaye anayetuma pesa, kama hata mwezi mmoja ulipita.
Sasa pale pia kuna watoto wako hivi unaamini kwamba kwa mfano hela ambayo wako wanatumaga matumizi pale ya pale nyumbani kwa kila mwezi, makadirio ambayo unatumaga kwa watoto wako haizidi shilingi ngapi ya Kitanzania?
Ushanifahamu? Wallahi dhahiri mimi niweze, yani mimi niweze kusema dhahiri, hao watoto wenyewe wanasikia, yani watoto ndio maana yule mkubwa nafikiri sijui kama umemsikia sijui vipi, kakimbia kaniambia mama, mimi nakimbia siwezi hata niongee, kwa sababu hata ukisema waongee ukweli kutoka kwangu watu wataonekana mimi labda najivunia. Mimi siwezi kujivunia pesa, ni mapito tu, lakini ile kero ambayo mwanamume anayo, mwanamume huyu ni mkali kwanza, ni basi tu, lakini mimi navumilia kwa ajili ya watoto. Kukaa miaka 7 huku mimi ni kwa yeye mwenyewe anasababisha. Laiti angekuwa anajituma ahudumie watoto wake, aseme wangu mwezi tume pesa nini ni miaka yote penda sana.
Mtoto wako wa kiume yule mkubwa wa pili yule, mtoto wako wa kiume yule mkubwa wa pili anadai kwamba nyie waga mna ugomvi toka enzi na enzi, wala sio kwamba sasa hivi tu kuhusiana na mama mdogo, ila kipindi chote toka huko hapa Tanzania mlikuwaga mnagombana sana, waga mpatani hata kidogo. Ni kweli?
Na kama ni ugomvi, ndio maana nakwambia baba mgomvi, na ugomvi siku zote tunaogombana na baba kwa ajili ya pesa tu, na pesa yani yeye anataka atugombani kila siku.
Sasa mi nataka nijue ni kweli kwamba uwaga mnagombana toka zamani?
Ile ingekuwa tunagombana tusingefikisha maisha kama hayo.
Sio kila siku. Mtoto wako wa kiume kasema kwamba nyie ni watu ambao waga mpatanagi, yaani waga ni watu wa kugombana gombana miaka na miaka toka zamani, kabla hata hujaondoka hapa. Ndo alisema hivyo.
Hapana, si kweli.
Mtoto kwa kaongopa mtoto wako.
Hapana, si kweli.
Tena huyo ni wa kiume mkubwa yule.
Kwani uongo, si kweli.
Sawa sawa. Mimi sidhani kama mtoto wako unajua mara nyingi sana mtoto wa kiume anakuwaga upande wa mama, hawezi kusingizia.
Yaani kwa kuchukuliana na mwanamke kwa nidharau.
Watoto wako wamekulaumu sana, wamekulaumu sana kuona kwamba mama umefikia hatua ambayo sio nzuri. Ulikuwa na uwezo wa kuita serikali za mitaa, unaweza kaita ndugu wa karibu wakubwa wale wakalizungumza wakalimaliza. Kwa nini haukuwahi kufanya hivyo? Hilo ndo swali la kwanza, naomba ulijibu. Swali la pili, miaka 7 yote umekaa Gulf, haujawahi kuhangaika kurudi nyumbani.
Aha.
Ni kwa nini wakati wenzako wanapewaga likizo na wanakuja na tiketi ni bure kabisa na wanarudi kuendelea na kazi, ila wewe umekaa miaka 7 haujawahi kukanyaga? Ni kwa nini? La tatu ambalo watu wamelalamika na kuhisi kuna mchezo, wakasema kwamba yaweza kuwa umepata kibabu cha Kiarabu na ndio maana hautaki kurudi nyumbani.
Haya yote si nataka nijibu swali moja moja.
Sawa. La kwanza, anza kuhusiana na nani watoto wako.
Swali la ambalo watoto, mimi nataka tu niwajibu watoto.
Simu inakatakata, angalia mtandao wako.
Yaani wana vipi?
Eh?
Mtandao unakaa.
Hapo sawa, nakusikia eh.
Nataka kujibu swali hilo la watoto.
Mhm.
Watoto wao ndo, yani mimi nitaweza nikasema hawa watoto ni wanaogopa tu, yani wanaogopa ukali wa baba yao kusema ukweli. Lakini wao ndo wa kwanza kusema kwamba mama, ukija leo tutasoma vipi? Mimi ndo nakwambia ukweli wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapo ndo shahidi kila kitu. Wenyewe ndo wana uhakika na mama, ukija sisi tutasoma vipi? Sawa. Yaani mkataba unanikuta mimi na mkataba sina hela.
Sasa kwa nini hujawahi kufanya urudi nyumbani hata mwezi mmoja tu?
Mimi narudi nyumbani, narudi nimechoka. Nilitaka tu kama sasa hivi hapa namaliza kama ni siku ngapi, narudi nirudi nyumbani. Basi. Huwezi ukarudi kwani ukae tu huku nyumbani.
Miaka 7 yote mamangu, miaka 7 kweli unakaa wakati kuna likizo waga mnapewaga kumbe, afu jangika kuja kwa mume wako kweli? Alafu kwa kawaida anasema
Wanajua.
nani anajua?
Mimi ninavyoongea hivi wazazi wangu wananisikia, ndugu zangu wananisikia, yeye watoto wana uhakika kwa nini nikae mpaka leo, na yeye mume wangu ana uhakika. Wanajua vizuri sana kwa nini nikae mpaka leo. Yeye mwanaume anajishughulisha na nini hapo? Haya yote anasema dhahiri, mimi nitaweza nikuwasaidia, lakini basi haina haja ya kutoa, yani kutoa maneno mengi. Mimi ninachosema tu ni mwanamke atoka pale basi. Akitaka mimi hata na wiki mbili hapa mbele tatu nitaweza nikaja.
Asa hii hapa ndio utakuwa umeamua sasa hivi baada ya kuona mtu kaeka mwanamke nyumbani, lakini wanadai kwamba wewe unajua una mume.
Lakini
Kama mfano huyu hapa ni mtoto wa imani, si ndio anasema kwamba hivi kumbe wewe ni tabia yako kukaa muda wote huko. Kama hutatubu una cha kujibu mbele ya Allah, maana una ubinafsi sana. Miaka 7 mwanaume ataishi vipi ili hali nyie ni Waislamu? Huyo mtu wa kwanza amekuuliza swali. Wewe unawezaje kuondoka miaka 7 unamwacha mume wako ili hali nyie ni Waislamu?
mimi nimekuja Omani huku hali ya nimemwambia mkwe wangu mimi naenda kutafuta mume wangu ruhusa kuoa. Sawa.
Yaani mume sio dini au mama mkwe sio dini.
Na mimi niko naye vizuri tu.
Watu wanadai kwamba mama mkwe huyo sio dini. Misingi ya dini haifuatwi na mama mkwe au kumwambia, kwa sababu hapo hata mume wako kumwambia kama unaongeza mikataba. Kwa hiyo nadhani hapo maana yake wewe si umeolewa kwa mujibu wa dini. Mume wako hujamwambia, ulimwambia ile mikataba ya miaka 2.
Mimi nimemwambia.
Yeye nilivyoongea naye anasema kwamba ulimwambia mikataba ya miaka 2, lakini baada ya hapo haukuwahi, ulikuwa unaendelea kuongeza, ulikuwa haumwambii. Hivyo ndivyo ambavyo amesema kwenye ile interview. Swali la pili nakuuliza, kuna mtu mwingine hapa anasema huyu mwanaume ni changamoto. Swali linginewe, huyu mtu aradhia sasa hivi miaka 7 wanaume wenyewe wa kibongo unakaa miaka yote hiyo. Miaka 2 pesa rudi alafu unaenda tena. Akasema kwamba wewe ukitaka kuweza ili mambo haya yote yasingetokea, unakaa miaka 2 unarudi nyumbani, mnapumzika na mume wako, mnakaa mnasalimiana, mnajuliana hali, mnaangalia cha kuwekeza, unarudi tena. Ndivyo ambavyo watu walikushauri. Kuna huyu mwingine tena rejea anasema hiyo nyumba huyo mwanaume pia ana haki nayo, anayo nafasi ya mamlaka ya kumweka mke mdogo hapo. Mke mkubwa anachotakiwa ni kumtawala mume wako, kitu ambacho hakiwezekani kwa mwanaume anayejitambua. Yaani huyu jamaa anamaanisha kwamba mwanaume pia ana haki ya kumweka mke wake mdogo pale, ila wanachokitazama hapo ni kwamba wewe unataka umtawale mume wako kwa sababu tu ya kanafasi ulichokuwa nacho sasa hivi, una uwezo wa kupata shilingi 100 200, ndio unataka umtawale, na bahati mbaya umeshamdharau sasa, unamuona kama mtu ambaye hajiwezi, sio mtafutaji. Kwa hiyo maana yake unachokifanya ni kutaka tu kumtawala, alafu wewe ndio umuendeshi. Huyo ni mtu ambaye amesema, si ndio? Lakini pia kuna hizi ni comment za watu ambao wametuma baada ya mimi kuongea na wewe kwenye comment, kwenye habari yako ile. Huyu hapa mwingine anaitwa Fadhila anasema huyu mwanamke ampendi mume wake, kashapata kibabu cha Kiarabu na ndo maana anahangaika na kumfukuza yule mwanamke mdogo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu hakuamini kama mume wake ataoa binti mdogo. Sasa baada ya kuoa tu kaona hii amekaoa kabinti kadogo kuliko mimi, na ndio maana anakuwa na chuki. Kuna mwingine anasema hii changamoto ni kwa sababu tu mwanaume kamweka mwanamke hapo, na ndio maana mke mdogo nani mke mkubwa hataki, kwa sababu ile nyumba ni ya kwake na familia yake. Kwa kila mtu amekuja na komenti zake. Tuende kwenye hatua za mwisho za kumalizia mazungumzo haya. Wewe kwa upande wako, umeshasikia mke mdogo akasema kwamba hawezi kuondoka, anamsikiliza mume wake, na mume kasema hana pa kumpeleka mke wake isipokuwa atakuwepo hapo po. Haya, majibu yako ni yapi?
Wajibu hakuna, yaani naruhusu mwanamke kukaa.
Hauna?
Mimi ndio jibu langu, sikubali.
Sasa mwanaume kashasema atakaa pale pale.
Si hakuna ruhusa mwanamke kukaa hapo, bi mdogo.
Kasema atakaa pale pale, hana pa kumpeleka. Kwa hiyo itakuwaje mamangu? Kasema atakaa pale pale, hana.
Yeye akilazimisha yeye, mimi nitajua. Yeye akilazimisha, kama waweza kulazimisha waweza wakae. Mimi siwezi tena yani kubali kusema kukae pale. Mimi ndio langu sikubali. Basi yeye mwanaume nimempa masharti na nataka kwanza mimi naye ajue nimempa masharti. Kwa nini nimempa masharti?
Kwa nini unataka kumtawala mume wako?
Sababu ya kumpa masharti kitu gani?
Watu wanauliza. Kwa nini unataka kumtawala mume wako? Kujifanya wewe ndio kiongozi wa familia, sio yeye tena.
Mimi siwezi dhahiri, mimi nipata shida sana nitafuta hiyo nyumba, na nilivyokuja huku mimi napata shida sana.
Lakini shida hizo umesimulia, umesema mmepata wote. Ni kweli, lakini anasema faida ya shida hizo ulizozipata yeye aje.
Mimi siwezi nitabike miaka yote mpaka sasa hivi. Na sasa hivi mtu aje aanze kunipa shida. Mimi sitaki mtu, yani sasa hivi sitaki kupewa shida. Hivi yeye aniletea mwanamke hapa wakati yeye hajiwezi. Kwanza zaidi nifahamu, mwaka jana ndio amemuoa, miezi miwili hakuweza kutoa yani huduma ya wote. Na maana mimi endapo nikikubali huyo mwanamke akae hapo, na kesho mimi narudi nyumbani, nimetoka kazi, sawa.
Wakikuomba umpangishie, utampangishia
Watoto pale kila siku watakuwa wanalalamika. Mpangishia nani?
huyo mke nani mume wako? Si unampenda jamani, usema utashirikiana naye ili amtoe MKE mdogo hapo.
Mimi sina pesa hapa napoongea, sina hata shilingi 10 hapa napoongea. Yeye atajua na mke wake, sawa, atajua mke wake kwa kumpeleka. Mimi nimetabika mara yani mpaka kufika hapa.
Asa lakini sheria za dini si zinamruhusu mume, sheria za dini si zinamruhusu mume kumleta mke wake nyumbani hapo?
Hakuna sheria ya dini inayohusu mwanamume aoe kama hana uwezo. Hakuna sheria hiyo.
Hakuna sheria ya kuoa kama mtu hauna uwezo.
Nifahamu. Hakuna sheria ambayo inaruhusu mwanamume aoe kama hana uwezo.
Kwa hiyo sasa hili swala lenu mnalimalizaje?
Na angekuwa na uwezo angekuwa na uwezo asinge mimi Omani.
Kama unampenda mume wako, sasa ulivyokuwa umemwambia aoe, ulikuwa unataka umlelee wewe huyo mwanamke, maana aliyomruhusu aoe ni wewe.
Nampenda ni na ndio maana kusimamia. Kwa nini niweke Omani kama ana uwezo wa kunihudumia mimi? Kwa nini aniweke Omani?
Kipindi hicho ilikuwa maisha yako magumu.
Kwani mimi huku napokaa, kwani nakaa na watu gani? Mimi nakaa na watu ambao yeye ana uwezo, ni jirani wa kujua mimi naishi maisha gani huko Omani na nafanya nini huko Omani na taratibu gani huko Omani, ambayo ni watu wapo karibu kapani, karibu pale kuuliza mama yule ana taratibu gani kule Omani.
Okay, sawa. Sasa
Sikubali hata kidogo, hata chumba hawapati
hata chumba wapati, lakini pale watu wengi ambao wanajua masuala ya dini wanasema kwamba yule mzee ana haki zote za kumweka mke wake pale na ataishi naye pale pale, na hata ukirudi kwenye sheria za dini hakuna sehemu itamshtaki kwa sababu ya kumleta mwanamke pale nyumbani, yani kuoa akamweka pale, kwa sababu hata ukirudi kwenye uhalisia, wewe kukaa miaka 7 bila kukutana na mume wako mkaa mpo pamoja, maana yake umefanya kosa pia hata kidini.
nyumbani.
Yani kwa lugha rahisi ni kama ulishaivunja ndoa yako. Nimepitia komenti nyingi, watu wameandika hivyo, kwa hiyo na mimi nimekuletea jinsi ambavyo nimelisoma. Kwa hiyo wewe ndo tatizo la kwanza, wewe ndo umetengeneza hichi kitu chote ambacho kinaonekana, kwa sababu haukuwa na ushirikiano mzuri na mume wako kumwambia kuongeza muda. Wewe ulichokuwa unaangalia ni maslahi yako wewe na kile ukitimiza. Sababu mfano, ungekuwa na mawasiliano mazuri na mume wako, yaweza kuwa ungemwambia kwamba mkataba umeisha, mimi nitakuja kupumzika hapo mwezi mmoja nirudi tena, kwa sababu tunajua watoto hawana hichi na hichi, alafu tunatakiwa tuendelee kuwahudumia waende shule. Angesema sawa, ungerudi, mngekaa, mngetulia hata mwezi mmoja, ungeondoka ukaendelea na majukumu. Sidhani kama huyo father angehangaika kuoa mke mwingine, kwa sababu hata umri wa matamanio umeshavuka yule. Yaani ni mtu ambaye anahitaji huduma, anahitaji kuzingatiwa, anahitaji tu mtu wa faraja naye, mtu ambaye atamsaidia baadhi ya vitu, kwa sababu hata wewe mwenyewe ulimwangalia ukasema kibabu kimezeeka ukiona muda mrefu. Kwa maana yake wewe mwenyewe umeshangaa kumuona kwamba amezeeka, na ndio maana ukasema kibabu kimezeeka ukiona kwa muda mrefu. Lakini mke wake umemwona kabinti kadogo, kabinti kazuri, kabinti natural, kabinti kametulia, kabinti kana heshima zake, kabinti kameridhika na babu. Babu, unaona babu alivyonenepa sasa hivi? Umeona eh?
Dhahiri, mimi la unanisikia dhahiri?
Nakusikia vizuri. Kwa hiyo sasa mimi dhamira yangu ilikuwa sio lako la wale watoke.
Watafute wao.
Kwenye swala la kutoka, wewe utafuatilia huko sehemu inayohusika na maswala hayo, labda wenyewe wataamua kisheria zaidi, kidini zaidi, kwa sababu hili swala hili limekaa kidini dini hili. Kwa sababu maswala ya ndoa yaliunganishwa na dini. Kwa hiyo dini tutatoa changamoto kama mtashindwa kusikilizana huku chini. Unaonaje tu mkae wewe pamoja na mzee, halafu na huyo mke mdogo huyo mkazungumza, kwa sababu wale watu wawili naona kama wanakusikiliza na hawana shida na wewe. Kwa sababu hata huyu mdogo mdogo nilimuuliza unatamani kuongea na mke mkubwa, akasema natamani sana, lakini mimi na hakika hawezi kutamani kuongea na mimi kwa sababu hata mume wake haongei naye. Nikamwambia kwa nini unamuita mume wake? Akasema ni mume wake kweli, kwa sababu ndio aliotafuta naye mali. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ni binti ambaye hata ukikaa naye pale atakuwa anakusikiliza kama mama mkubwa, na hakika kabisa kwamba atakuwa anakuheshimu. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapo ni namna tu ya kuzungumza. Ili ni riziki yake tayari. Mungu alipanga kwamba utaondoka utakaa miaka 7, baada ya hapo baba atampata yule pale, ndo riziki yake. Ndo mipango ya Mungu. Mimi naamini kabisa kwamba mkikaa mkazungumza mnaweza mkalifanya jambo vizuri sana. Ushauri wangu mimi ni huu hapo kwamba hakuna haja ya kutumia vita kulimaliza hili swala. Linazungumzika. Kwa kuwa linazungumzika, maana yake lina uwezekano wa kuisha saa yoyote, dakika yoyote. Kikubwa tu cha kwanza ambacho ndio kwa kufanya wewe ni kukubali kwanza kwamba mume wako ana mke mdogo na kamleta pale pale nyumbani. Alafu pia mke mdogo kashakubali kwamba wewe ni mke mkubwa na wewe una mamlaka, na ndio maana akasema kwamba hata kwenye hii nyumba ya vyumba 6 yeye akipewa kimoja sio tatizo, hata akiambiwa alale sebuleni atalala. Ushanielewa? Hata chumba cha watoto ambacho utamwambia lala huko chumba cha watoto
Aha, wasubiri kujibu.
kwake hakutokuwa na tatizo. Kwa hiyo hatabaki pale na mambo yote yatakaa vizuri. Kwa hiyo mimi ombi langu, naomba msikilizane na amani itawale, na nitafurahi zaidi siku kija na mimi nije hapo nikuone kabisa. Sababu hapa sasa naanza kuona naambiwa na watu kwamba wewe Zaidi mbona mtetea sana huyo mama, kwa sababu mwanzoni nilienda kama kukuwakilisha wewe, kwa sababu nilipokea tuhuma kutoka kwako. Mimi kama mwanahabari ninaenda kuhoji kwa mujibu wa vile ulivyoniambia, na ndio maana maswali yangu mengi ilikuwa ni ya kuwapelekea wale, sio wale waniulize, mimi ndio nilikuwa nawauliza. Sasa baada ya hapo inabidi sasa na leo hii nilichokisikia kule nimekurudishia wewe, ndio maana unaona kama vile sipo upande wako, lakini mimi nachukua huku naleta huku, nachukua huku napeleka kule. Kwa hiyo sasa hivi ulichokiongea nitakirudisha tena kule mpaka tutakapopata jibu sahihi. Lakini ombi langu, naona hili swala ni la kulimaliza. Umri umeenda mamangu, hakuna kingineo ambacho nakitamani wewe. Starehe zote kwenye ulimwengu huu umeshafanya, hakuna ambacho hujakifanya ambacho kinalingana na maisha yako na mazingira yako ambayo umekutana nacho. Nina hakika kuna uwezekano wa kulisolve hili swala hata bila kwenda kwenye maserikali huko, kwa sababu sijaona kosa la mzee huyu, kavumilia mpaka umekuja kumwambia oa. Ila vijana wengi nimejaribu kuongea nao na watu wa rika kama la mume wako, wanasema mimi miaka 2 haishi nishaoa, mimi siwezi kukaa miaka 2 sina mke kwa umri wangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi wamekulaumu wewe kwa kuona kwamba haujawahi kukanyaga nyumbani miaka 7. Huyo mzee ni mvumilivu sana. Ndio maana mwanzo kuambia kwamba sisi tulivyomkuta siku ya kwanza tumemwona kama mkimya tu, mpole anavyojibu, lakini wanasemaga wapole mara nyingi wanakuwaga ni wakorofi. Na akiamua kufanya ukorofi anafanya ukorofi kweli kweli. Kwa hiyo mimi siwezi kukataa ukisema kwamba mzee mkali, mzee mkorofi, siwezi kukataa. Watu wanaongeongea sana huwaga wana nature ya kumaliza hasira zao kwa kutumia mdomo. Lakini watu ambao waongee wanahifadhigi hasira zao. Hata ukifuatilia kwenye matukio waliofanya matukio makubwa ni wale watu wengi wapole wapole sana. Unaona tu mtu aongei lakini akija kufanya jambo ni hatari. Kwa hiyo sikatai kile ambacho nakisema kwamba mzee ni mkorofi, mzee hatoi matumizi. Kwenye upande wa kimaslahi mzee kweli hana pesa. Nimeongea naye akasema hana maisha. Ila sasa hivi ndo anataka aanze biashara. Hata kwenye interview amesema pale kwamba ninataka nianze biashara. Mwanzo nilikuwa nauza mitumba natembeza mtaani, lakini sasa hivi tunakula kwa kutegemea kilimo na muda wote yuko nyumbani. Kwa hiyo kiukweli kabisa kwa umri wake sasa hivi hauwezi kusema kwamba atatafuta pesa kukidhi mahitaji ya watoto yote. Yaani hilo kaa ulijue kabisa. Kwa umri wake na jinsi ambavyo amefikia pale, hawezi kukimbizana mtaani. Kwa rika kama lile pale ndio kipindi ambacho anatakiwa aanze kupewa msaada na familia. Kwa mfano watoto wake waliowazaa wameingiza shingapi, wamempa huku shingapi, wamempa kwa umri wake. Yaani huku unapomlazimisha utakuwa mlazimisha ikiwa na umri wa miaka 30, 40, hiyo ndio mitaa ambayo alitakiwa awe anakimbizana. Lakini miaka 50 na kitu ni uongo, ni uongo kabisa. Ila atakayepata yule mzee ni ya kula tu mlo wa siku. Hawezi kupata hayo mapesa unayotaka wewe, unayofikiria wewe kichwani. Sijui umenisikia mamangu? Kwa hiyo Mimi naomba muweze kuzungumza vizuri.
Zahiri nakusikiliza, ngoja na mimi kwanza niongee. Ushasikia, unasikia?
Ndio.
Mimi sikubali hata siku moja. Sikubali yule mwanamke akae pale. Wao waseme watu ni wivu, nimeshakubali hata waseme ni wivu. Mimi kwangu hilo nalipokea vizuri sana, lakini mimi ndo najua sitaki mimi kuhangaika sasa hivi, nimeanza kutabika siku nyingi. Mimi ndo namjua yule mwanamume taratibu, na mimi nakuja huku niliruhusu watu walika.
Ukisharudi na yeye utamtuma, utamwambia anafanya kazi, atakuwa anafanya kazi.
Sitaki, mimi sitaki yeye kama sikia dhahiri, kama hakubali kumtoa yule mwanamke pale, mimi sitokubali kuelewana naye kama hivi siku zote.
Ukisharudi si utamwambia wewe unafanya kazi.
Basi yesi hataki. Mimi natetea maisha na familia yangu mimi. Hawezi akaja mtu kunivuruga vuruga tu kulikaliza huyu mwanamume miaka 7 huku, sijapenda mimi. Yeye ndo akasababisha mimi miaka 7 huku. Angekuwa anatunza watoto, angekuwa anasema yani aniambie mke wangu, aniambie mke wangu, ninatunza watoto miezi 3 hii, usitume pesa kwa ajili urejee nyumbani.
Hapana. Ni riziki mamangu. Yaani kama ingekuwa ni riziki, hiyo ni riziki. Hiyo ni riziki. Riziki Mungu anapanga.
Mimi nisingekaa Omani miaka yote.
Riziki Mungu anapanga.
Nasema watu waseme ni wivu na nini, nimepokea hayo.
Hilo ni swala la riziki.
Sikubali mke hapo atoke. Mimi nimepambana siku zote, aingie tu pale anafikiri pale. Yeye anaacha watoto wake aje alee watoto wake dogo.
Ase. Lakini ni swala la riziki, ase, usimkufuru Mungu sababu swala la kupata ni mipango ya Mungu.
Nakwambia akitaka mwanaume tukubaliane naye amtoe huyo mwanamke hapo, mimi sikubali hata kidogo.
Alafu umesema unataka uje lini? Umesema unataka uje mwezi wa ngapi?
Na muda wowote sasa hivi ndio siwezi kujua ni mwezi gani, lakini akaa akijua huyo baba yo asipomtoa huyo mwanamke hatutaelewana yeye na mie.
Sawa, mimi nitalifikisha.
Nimeanza kutaabika ni siku nyingi, kanikaliza Omani miaka 7 hii, yeye ndo kanikaliza. Watoto wanajua fika, wanashindwa kutoa uwazi, wazazi wake wanajua fika, wandugu wangu wanajua fika. Yeye kama anajua hatuliano, kuna mganga alinipigia simu akasema nakaa Omani huko. Mimi huku Omani nina watu ambao ni jirani na huyo baba huyo, wanajua nafanya nini, wanajua Omani na nini, na wanajua taratibu zote zinafanya nini.
Ase. Sawa. Sawa basi mimi
Yeye angekuwa anajua taratibu hapo, angekaa hata miezi 3, mke wangu usitume pesa nyumbani, nimekundisi njoo nyumbani.
sawa, makosa yake ni makosa yake tumeshayatambua.
Ni mtu mwenye akili, ni mtu mwenye kujielewa.
Sawa. Makosa yake tumeshayatambua. Kwa leo hii tutaishia hapa. Kesho mapema mimi nitaenda kumwambia mke wako akasema kwamba kama unataka mpatane, mzungumze kama zamani, wala asiende sehemu za serikali wala sio wapi kule. Anataka umtoe mwanamke wako nyumbani. Ukishamtoa kila kitu kitakuwa sawa na maelewano yatarudi kama kawaida. Nitaona majibu yake atakayoyasema. Kwa hiyo mimi nitaenda kuzungumza naye.
Hapo sawa.
Mtazamaji, nadhani umemsikiliza dada yetu hapa amezungumza, ingawa tumeishia mwisho, lakini amezungumza na amesema mengi sana. Sasa mimi ambacho nitakifanya, nitaenda na majibu mawili ambayo amehitaji kutoka kwa mume wake. Amesema kwamba ili mume wake waweze kupatana, basi inatakiwa amtoe yule mwanamke pale. Kwa hiyo mimi nitakuletea hapa kesho mapema kupitia Sad Moment TV, lakini pia kupitia Maximum TV. Endelea kuwa na sisi. Kama bado haujasubscribe, jiandae kusubscribe sasa hivi hapa ili uwe wa kwanza kupata habari zote zile ambazo tunakuwa nazileta hapa. Mimi ni Zahir Hussein, until next time.